Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mazito, mambo ni ya moto kweli kweli. Sasa hivi tunavyozungumza hivi unaambiwa kwamba bwana Tunda kumbe hapa juzi kati hapa tuweza kuwaletea taarifa ambako Tunda pamoja na Whozu walianza tena kupostiana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu before hawa watu ilisemekana kwamba wameachana. Sasa watu wakaanza pia kupata shaka kwamba mtoto bado ni mdogo, wakianza kuachana maana yake ni kwamba mtoto ataanza kumbemenda kwa sababu kila mmoja sasa atatafuta mtu wa kumtuliza hisia zake. Kwa hiyo manake na hiyo hapo hivi kwa wataalamu wa mambo wanasema kwa kufanya hivyo basi mtoto lazima abemendeke, au sio? Sasa walirudiana Juma Lokole tukaona ameanza kwa post na kusema happy family, mara huyu mwanadada Tunda kwamba bwana alikoenda yamemshinda, kwa hiyo ameamua tu arudi kwa Whozu kwa sababu hakuna mwanaume mwingine ambaye anaweza akamtriti Tunda kama ambavyo anatritiwa na Whozu. Kwa hiyo Juma Lokole aliweza kumcheka sana Tunda na nini kwamba akae atulie, aache kutangatanga. Tunda kiukweli aliweza kumind sana Juma Lokole mpaka akaanza kumtukana matusi, umetumwa uje unitukane unifuatilie, pumbavu mkubwa wewe, sijui nini, unajua zile. Lakini mwisho wa siku Juma Lokole akakazia tu kwamba Tunda umerudi, tulia, kwa sababu ulikoenda yamekushinda. Sasa hivi bwana, tena naona ili penzi limevunjika kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunavyozungumza hapa kuna video ambayo imeweza kupostiwa ambayo inamuonesha Tunda akiwa na mwanaume mwingine. Na ukiangalia hii video bwana, unaona kabisa ni jinsi gani ambavyo Tunda yupo katika mahaba mazito na huyu mshikaji. By the way, mimi simfahamu huyu mshikaji, lakini kwa sasa hivi bwana ndo kitu ambacho kinazungumziwa sana kwamba Tunda bwana kajikuta tayari kaingia tena kwenye penzi jingine jipya. Kwa maana yake zile tetesi za kwanza kwamba hawa watu walikuwa wameshaachana na kila mmoja akalamba 50 zake ilikuwa ni kweli bwana. Kwa labda Tunda huku mwanzo huku alipo sasa hivi walikorofishana sawa, kwa amerudi kwa Tunda kwa Whozu. Kwa Whozu tena penyewe tena akaona hapafai tena akarudi pale alipokuwa awali. Sasa baada ya hiyo video bwana kwa imepostiwa, nadhani tuiangalie hapo. Kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba wala si bwana wake huyu jamani, kwa sababu kwamba sema mnakwama sana jamani, huyo ni kaka yake. Haya, kwa sababu kwamba akaja akasema kwamba sisi wanawake wa siku hizi bwana hatuna hata uoga, kwani huyu si bado ana mtoto mdogo, sasa hivi yuko na mahusiano na mtu ambaye hata si baba wa mtoto wake, yupo very comfortable. Wakati zamani ilikuwa hakuna hivyo vitu, kwanza ilikuwa sio rahisi mwanamama kufanya hivyo, hata hatuogopi kuharibu watoto. Kwa mwingine akaja akasema kwamba watu wanajali hela tu. Anasema kwamba hiyo was kumbe naye yupo vizuri kihela, kumbe naye sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba huyu dada kama ndio kitu yake, ingelikuwa inaongea walai ingelimwambia mama nipumzishe kidogo, but kwa vile haiongei, kale kamsemo ka mwanamke mzuri asiyekuwa na akili sehemu za siri ndo zinaumia. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mnachezewa akili sana ise. Wapi amesema kwamba hawa watu wameachana? Kwa sababu kwamba huyu demu huyo mwingine akaja akasema kwamba eti huyu demu bwana kitu chake ni kama kijiko cha hotelini. Kila mtu anatumia kinaoshwa. Ongea sasa kwamba dume zima lina kwamba dume zima linarimbua rimbua. Anasema kwamba siku hizi kuzaa bila ndoa ni jambo la kawaida sana ise. Hiki kitu mimi kiukweli waga kinaniwazisha sana kila siku. So huyu hapa yeye anasema kwamba swala zima sasa hivi la kuzaa bila ndoa kiukweli aga linamuumiza sana kichwa, kwamba mbona imeshakuwa ni kawaida. Na ni kweli utandawazi nadhani umeshakuwa sasa hivi ni mkubwa sana. Kwa hiyo wanawake ni wengi, lakini vile vile wanaume pia wanaowasumbua wanawake ni wengi.
Kwa hiyo manake unakuta mwanamke kuzaa bila ndoa ni jambo la kawaida, kwa sababu anaona why, kwa nini nichelewe kuzaa wakati wanawake wapo wengi kwelikweli, na mwanaume huyu nikimchezea tu anaenda kwa mwingine. Mwingine sasa kwamba alafu wanalalamika wababa hawapeleki huduma, angesubiri mpaka aolewe yangemkuta hayo. Haya, kwamba angemkuta hayo ya watoto wanahitaji nepi. Kwa sasa kwamba jamani, hebu mwacheni dada wa watu, mbona Whozu amuongei kuhusu yeye anachokifanya? Ila Watanzania bwana, mtamuua kwa maneno dada wa watu, mwacheni. Huyo mwingine akaja akasema kwamba watu wa comment mnajilazaga bila kujua kwamba mnajimalizaga bila kujua hata ni kweli au uongo. Nyie mkiona bango tu mnajimaliza. Yaani hawa nao wameshajua wabongo kwa kujimaliza, ndio maana wanafanyaga hii michezo ili tu muweze kuwazungumzia. Huyo mwingine akaja akasema kwamba nyie, huyu mwanaume si wa TikTok jamani, tena ni rafiki yangu kabisa ka. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mbona mdomo wa mtoto unafanana sana na huyu fara. Au Whozu anamtunzia nini? Mbuzi kwa gunia. Mbuzi kwa gunia. Kwa sababu kwamba kumbe tulikuwa tunaongea kwamba kumbe tulikuwa tunangojea nini maana ya titi for tat. Mwingine sasa kwamba hapo mwanaume ni yupi sasa jamani? Maana wote ni weupe. Yaani mwanaume anatakiwa awe mweusi au inakuwaje? Mwingine sasa kwamba wanawake mastaa wa kibongo ni kama vijiko vya hotelini. Kila mtu hutumia kikishaoshwa kwamba kikishaoshwa. Nikiona kwamba kuna kipindi hamtaolewa. Jamani huyu ameandika sijui nini. Huyo mwingine akaja akasema kwamba kiufupi wasanii wa Tanzania ni wahuni sana. Afadhali hata mbwa wanajielewa. Ni kama wanatembea hawajavaa nguo. Hakuna watu wanachojifunza kutoka kwao zaidi ya aibu tu. Kwa sababu kwamba anasemaje huyu? Anasemaje huyu? Anasema kwamba ila maisha haya bwana ya ustaa ni anataka moyo sana. Mwingine anasema kwamba lo, ila wanaume na nyie bwana mna roho mbaya sana. Mbona wanawake ni wengi tu jamani, ambapo kila mmoja anaweza akawa na wakwake binafsi na wengine wa ziada wakabaki. Unajua wenzio ndio wanapo, kwamba wenzio ndipo wanapoingia, ila bado na wewe unaingia hapo hapo ili utoe amani tu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.